Shehe.
Asalamu alaykum.
Shehe Nasib.
Naam.
Harmonize anamuita Shehe Nasibu Abduli, lakini pia Diamond anamuita Shehe Rajabu Harmonize. Mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao amefunguka yake ya moyoni baada ya kupokea mkono huo wa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, na hii ni baada tu ya maneno kuwa ni mengi kwelikweli, ama maoni kuwa ni mengi kwelikweli kwamba Diamond amefanya makosa makubwa kwelikweli kupokea mkono wa mwanamuziki Harmonize, kwamba Harmonize huenda alikuwa na nia ya kuchukua nyota ya Diamond Platnumz ising'ae tena kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini Diamond amezungumza machache kidogo, kitu gani ambacho kilipelekea yeye mpaka kupokea mkono wa mwanamuziki Harmonize, na ndio maana kama mnavyoona hivi Diamond Platnumz Simba Babalao akiwa amejaa furaha kweli kweli, akiwa yupo kwenye tabasamu kweli kweli, lakini pia Harmonize akiwa mgongoni mwa mwanamuziki Diamond Platnumz akiwa ni mtu aliyejaa furaha kweli kweli baada ya kukutana na kaka yake. Sasa Diamond anasema kwamba bwana, sisi ni watoto wa mama Kizimkazi, tumeamua kukutana kwa mara ya kwanza kabisa baada ya miaka mingi kupita ama kuyeyuka tukiwa hatupo pamoja, na maneno yaliendelea kuongelewa mengi kwelikweli kuhusu kutokuwa pamoja kati ya Harmonize na Diamond Platnumz Simba baba lao. Diamond anamuita Shehe Rajabu Harmonize, lakini pia Harmonize anamuita Shehe Nasibu Abduli Diamond Platnumz. Ndio maana kama mnavyoona wakiwa wamejaa furaha kweli kweli.
Kwanza mi binafsi nimependa kwa sababu ukiangalia Diamond Platnumz na Harmonize, hawa ni watu ambao wamewahi kufanya kazi pamoja, Diamond akiwa ndo bosi wa Harmonize na Harmonize akiwa chini ya rebo ya WCB. Kwa hiyo wawili hawa bwana, tangia miaka hiyo au kipindi hicho wanafanya kazi, ni kwamba walikuwa wanapendana sana. Kwa hiyo kwa siku ya jana pia iliweza kuleta furaha nyingine ambayo mashabiki wengi sana walikuwa wanatarajia kwamba siku moja at least Diamond Platnumz na Harmonize waweze kumaliza tofauti zao ili waweze kufurahi mashabiki zao. Na kama unavyofahamu Diamond Platnumz na Harmonize hawa ni watu ambao waliishi kishikaji, waliishi kishikaji sana kutokana na namna ambayo walikuwa wanafanya kazi kwa ushirikiano, na hata ukiangalia baadhi ya nyimbo ambazo walikuwa wakiziachia zilikuwa zinaenda viral sana. Kwa hiyo hii pia ni nafasi ambayo wawili hawa wanaonekana walikuwa wamemisiana kwa muda mrefu sana, na ndio maana unaona Harmonize akiwa mwenye furaha kubwa sana aking'ang'ania sana mkono wa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz naye akiwa na tabasamu kweli kweli baada ya kukutana na Harmonize majira hayo ambapo walikuwa wakipata ile iftari maalum kabisa ambayo ilikuwa imeandaliwa pale Ikulu jijini Dar es Salaam na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiukweli mimi binafsi nimependa, lakini pia comment ni nyingi sana ambazo nimeona, ambazo nilikuwa nikipitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, wanasema kwamba tunatamani kuona Harmonize na Diamond Platnumz wakipeperusha bendera vyema kwelikweli ili kupeleka mziki wa Bongo Flava kwenye nchi za ugaibuni huko. Hicho ndio kitu ambacho mashabiki wengi sana tumeweza kufurahi, lakini pia pande zote mbili, upande wa Harmonize, upande wa Diamond Platnumz.
Lakini pia kitu ambacho Diamond amezungumza baada ya kukutana uso kwa uso na Harmonize, Diamond anasema kwamba sisi bwana ni watoto wa mama Kizimkazi, yani watoto wa Samia hao. Ndio kitu ambacho Diamond amezungumza baada ya kukutana na mdogo wake mzee wa Single Again, mzee wa Hawaniwezi, mzee wa Teacher Konde, mzee wa Sandakalawe huyo ambaye alilelewa na mwanamuziki Diamond Platnumz na baadaye kuchomoka pale mjengoni na kwenda kuendelea na harakati zake za mziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona pale comment bwana, comment zinazidi kuwa ni nyingi kweli kweli baada ya hii clip ikimuonyesha Diamond na Harmonize wakiwa kwenye tabasamu kweli kweli. Comment ya jamaa mmoja anaitwa Juma kutoka Tegeta anasema kwamba da, kiukweli nimependa kitu ambacho Harmonize ameamua kukifanya kwenda kumkumbatia Diamond ambaye alishawahi kuwa bosi wake miaka kadhaa iliyopita, wakifanya ama wakikimbiza game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia comment ya mwanadada anaitwa Asha anasema kwamba da, kiukweli Sidhani hapo sasa kama kuna kitu ambacho kitaleta utata kati ya hawa watu wawili. Nadhani mambo huenda akawa yameisha kabisa na tukaona amani imetawala kati yao, yani Harmonize na Diamond Platnumz, bifu huenda ikaisha kabisa, tusione malumbano na vijembe kwenye nyimbo zao. Lakini pia comment ya jamaa moja anaitwa Bakari kutoka Keko anasema kwamba mimi kwa upande wangu sijapenda Diamond kupokea mkono wa mwanamuziki Harmonize. Hiyo ni comment ambayo imetolewa na jamaa anaitwa Hajapenda. Jamaa anaitwa anasema kwamba hajapenda kitu ambacho amekifanya Diamond kupokea mkono wa Harmonize. Lakini pia unazungumzaje?
Nadhani hayo ni maoni pia ya wadau ambao wanafuatilia hili tukio zima la Diamond na Harmonize, namna ambavyo wameweza kumaliza bifu lao ambalo limedumu takribani ya kama miaka 6 hivi, Harmonize na Diamond Platnumz bila kukutana, na hata kama walikuwa wanakutana walikuwa hawapeani mikono kama hivi ambavyo tunaona katika clip mbalimbali ambazo zina trend huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na mi binafsi ninaona kwamba watu wengi sana wameweza kupongeza namna ambavyo Harmonize na Diamond Platnumz wamekutana na kuzungumza kama hivi ambavyo tunaona wasanii hao wakinong'onezana hapo kwamba tulikuwa tumemisiana kwa muda mrefu. Na nadhani hata mwaka jana pia unakumbuka wakati Harmonize amepata zile tuzo tatu nchini Marekani, alitangaza kwamba yeye anatamani zaidi yeye na anatamani sana sana kumaliza bifu na wasanii wote ambao alikuwa na utofauti nao, kama ambavyo kwa upande mwingine wa Diamond Platnumz naye ni miongoni mwa wasanii ambaye amekuwa karibu sana akiwaweka wasanii wa nyumbani hata kufanya korabo. Hii pia inaashiria ni ukuaji wa msanii na kujitambua kwamba na kutambua thamani ya wasanii wengine. Kwa hiyo mi nadhani nia ya Harmonize na Diamond Platnumz, nadhani wanataka kupeleka mziki wa Bongo Flava zaidi kwenye huko ugaibuni ambapo tunaona kama wasanii wa Nigeria wanafanya vizuri, na hii pia inatokana na ushirikiano wao ambao wamekuwa wakishirikiana kwa muda mrefu sana, na ndio maana Harmonize na Diamond Platnumz wameona bora waweke bifu lao pembeni ili wachape kazi. Kwa hiyo kwa mimi ninavyoona nadhani saa yote na muda wote tutarajie ngoma ya pamoja kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz.
Hamna ngoma wala nini. Fahamu kwamba Diamond alishawahi kumlipisha milioni 600 mwanamuziki Harmonize baada ya kung'atuka pale mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Yani Diamond alimlipisha Harmonize milioni 600, kitu ambacho kilileta gumzo kwelikweli kwenye mitandao, lakini pia wadau mbalimbali walizungumza kwamba kwa nini Diamond alimlipisha Harmonize milioni 600.
Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.